All the way from Arusha City. Huu ni mji wa Arusha, au sio bana? The Geneva of Africa. Ukisikia zigidi boost, zigidi boost na au sio? Leo tuko na Metus Couple kutoka Dar es Salaam. Mimi nikajua bana hao watu.
Kutoka Arusha.
Ah, sio Dar es Salaam.
Hapana, kutoka Arusha. Dar es Salaam tunaishi, si wote ni wazaliwa hapa.
Mbona tena ushaanza kunichanganyia mabraza?
Hapana, sisi ni wadudu vile vile.
Wadudu.
Eh.
Kwaona huyu mdudu mwingine vipi? Mdudu nani sasa anamuita huyu? Kwa sababu kuna mdudu mnyeso, kuna mdudu nyokseli, wewe ni mdudu gani? Awe ni nzi?
Hapana, ile ni mdudu.
Ela ni mdudu. Wadudu wote wana majina. Wadudu wako kama 7,000 hivi hapa duniani. Wewe ni mdudu aina gani sasa?
Hem, sema wewe ni mdudu gani?
Mimi ni mdudu simba.
Mdudu simba.
Eh. Au simba sio mdudu eh?
Ah, simba sio mdudu. Eh. Simba unamaanisha simba gani? Simba timu ana Simba gani?
Ah, simba anayeng'ata yule. Anayeng'ata yule.
Anang'ata nani?
Anang'ata mnyama binadamu yule.
Naona nikitizama sura zenu nimeangalia pua ya dada hapa, pua ya kaka hapa. Kama zimefanana fulani hivi. Hii ndio Metus Couple bana. Hebu nipe siri kwa nini imefanana?
Kuishi pamoja nadhani inasaidia. Inasaidia kukutana katikati.
Namna gani?
Almost 4 years. Mwishoni mwa mwaka tunafikisha 4 years, mwezi wa 11 tunafikia 4 years.
4 years.
Yes. Mwezi wa 11.
Congratulations.
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
Kwa hiyo kwa kuishi na kwa sababu unajua kuishi kuna changamoto nyingi sana eh. Kuna kama za kiredio juzi nimesikia akiwa anasema sitaki kuona couple ikiwa pamoja kabisa, sitaki kuona. Ilikuwa kuwaje yani mpaka ikawa vile mazoea yamekuwa kuwaje mpaka kukutana na kiredio kuharibu couple yenu?
Hajaharibu couple yetu. Hajaharibu wala hawezi kuharibu.
Unahisi anafanya nini?
Nadhani anafanya tu kama sehemu ya mchezo au kutania.
Kiki.
I'm not sure kama yuko, yes, I'm not sure kama yuko serious 100% hivyo.
Kwa hiyo kumbe mmekubaliana ni kiki.
Ha, so tunakubaliana ni kiki, yani I'm not sure yeye kama yuko serious kiasi hicho.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwenu mnaichukulia negative so positive.
Ni mtu anayetania.
Okay.
Yes, mtu anayetania. Angekuwa serious hapa tuko Arusha na tunatamba mjini hapa.
Kwa upande
Na Charo hapa tunatamba naye na Charo. Sio shida zetu.
vipi? Vipi kwa upande wake mdudu hapa?
Hapana, sisi hatuna tabu naye. Tuko poa kabisa.
Nini ambacho huwa unakifanya ambapo unapoambiwa kwamba leo Rahimu yuko na mtu mwingine pembeni? Wewe ni kitu gani ambacho huwa unakifanya, huwa una panic vipi?
Sasa mpaka yani yuko na mtu mwingine tu, yuko naye tu?
Actually yuko naye tu yani, alafu unaambiwa anatoka naye.
Hamna. Haiwezekani. Kwa sababu pia muda mwingi mimi nakuwa naye. Muda mwingi nakuwa naye. Na ikitokea hivyo vya kuambiwa unachanganya na vya kwako pia. Yes. Kwa hiyo sisi tukwambiwa yuko na mtu fulani afa haya sawa, no, no. It has to, lazima kuwa kuna vitu vya kufanya kwanza.
Bana, mimi nataka kuamini kama ni nyie Metus Couple. Sio kukuta ni ile copy ya Instagram naona kule kuna account mpya inatembea nini. Mimi nataka nione mkiwa mnapigana kisi mbele ya Arusha TV pale. Kisi moja nzito sana.
Sasa wameenda mbali. Sasa kwani ngoja kwambie. Kwani hao wengine hawezi kupiga, hawezi kukiss hao wengine? Kuuliza swali ndugu yangu.
Wanaweza kukisi lakini hiyo kisi itatofautiana.
Ngoja. Itatofautiana kivipi yani? Yaani itatofautianaje?
Hiyo ile kisi itakuwa juu juu lakini hapa nataka nione ikiwa deep.
Sasa hamna tofauti, wote wanaweza kuact. Yaani ukitaka kwanza symbol moja ya Metus unajua kwamba kweli ni Metus. Hapa tuko kwa nani? Hapa tuko na Charo. Na ili uweze kujua ni Metus lazima umuone na Charo.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni symbol tosha, hamna haja ya kukiss. Sababu wale wengine wanaweza kukiss popote. Wanaweza kukiss hata chini ya miti kule. Unajua? Yes, sasa lakini sio kwa Charo maana yake ni Metus. Kuna Metus zingine ushawahi kuona kuna Charo?
Hapana, sijui waonaga.
Hapana. Sasa kwa nini umetuona hapo kuna Charo bado uamini?
Huenda na wao pia wako sehemu nyingine na wanasema Metus umeshawahi kuona hapa?
Haya, basi sawa.
Yes, sir.
Yes, that's hugs. Ndio. Unataka ni zaidi ya hii?
Hata kisi hata kipaji.
Hapana. Inatosha, inatosha. Yes, yani kwamba kuonyesha maisha yetu halisia kwenye media. Tuliamua hivyo, iwe hivyo, hasa kwa sababu hatuna cha kupoteza, hatuna kumhofia, hatuna kumfikiria. Yaani hivyo ni hatuna cha kuwaza. Kwa hiyo tunachokika hapa ni sisi tumeamua kuweka. Kwa hiyo hata mtu aseme nini, kwanza hakiwezi kubadilika kwa kifupi. Yaani ukiona siku tumeacha kuweka, ni sisi tumeamua kuacha. Sio kwamba mtu ameongea tu tukaacha. Si umeelewa? Hakuna siku mtu ata maneno mtu afanya tuache, hapana. Tunaweka wenyewe, tunaacha wenyewe. Siku tukiwa tumeacha wenyewe. Yeah, that's it. Kwa hatuna cha kupoteza, lakini pia ni kujaribu kuinspire watu wengine. Kuna watu ambao Sasa hivi wamekuwa inspired. Sasa hivi unaweza kama unaona ziko account sio tu meters nyingi, ila wapo watu wengi ambao couple nyingi ambao zimeweza kupost. Ningeweza kila siku natumia picha mimi Instagram DM. Wako pamoja na wao video vile natumia yake ni post. Ningekuwa na post, ningepost hata couple zaidi hata 500, hata couple 1000 zimefika. Zimekuwa inspired kwamba sasa zamani alikuwa hawapostiani. Sasa mtu anamweka mpenzi wake profile, anamposti. Ishakuwa kitu kizuri na kitu cha kawaida cha mtu kujivunia. Sio kama zamani tena eti mimi ni mposto ni ushamba. Nao huyo mtu sasa hivi ndo mshamba tunamuona. Sasa hivi watu wanaekana hadharani ili mtu awe na yuko ana uhakika. Hata kama kuna kingine anaendelea pembeni, lakini at least anajikuta ndo main chick. Yeah.
Mshaipataga message labda huko Instagram DM huko wakiwaambia labda tumekuwa inspired na couple yenu?
Ndio nakwambia zaidi ya 500 1000. Hata hizo nakwambia ni picha watu walioamua kuposti walikuwa hawaposti. Lakini message tumekuwa inspired. Yaani hata elfu maelfu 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 maelfu. Maelfu maelfu. Hata sasa hivi nikifungulia DM yangu hapa bado zipo. Za leo. Wala si za jana ya.